Na rafiki yangu mwanajeshi, naona wanajeshi kwetu tumewakataa na wenyewe wanajisikia vibaya. Naongea na jamaa anaambia mnachoharibu, mmekubali kuwasikiliza baadhi ya watu wanawapotosha. Mmekubali kuwasikiliza baadhi ya watu wanawapotosha. Kwa nini mmekuwepo? Watu wengi ni ushabiki, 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 ushabiki. Hakuna haja kwenye live tu watu 1000 alafu watu wenyewe wote 800 mnataka ushabiki. Bora tu watu 200 tu watu 100 ambao tunaweza kuja hapa tukakaa tukaongea, ambao tumechagua kufanya harakati. Kama umechagua kufanya harakati, fanya harakati. Kama tumekubaliana hakuna maandamano ya amani. Maandamano ya amani hakuna. Hakuna maandamano ya amani. Jana nimesikiliza, nimeangalia video moja ya Nigeria mmoja, yule mwanaharakati anasema kabisa, ukishindwa maombi ya watu hayatobadilisha serikali. Sala na dua hazitoitoa serikali madarakani. Mkishindwa kuitoa serikali yoyote madarakani kwa kuipigia kula, kwa kuitoa kwenye kula, itoeni kwa kuitimua, kwa kuifukuza kwa vurugu, kwa sababu hakuna mtu atakayekubali kuachia kwenye mkate ambao anaupata bure, ufanyii kazi akatukubali kutoka bure. Acheni upumbavu GenZ wenzangu, acheni upumbavu, acheni kushikiwa akili kama wasema Tanzania, acheni usenge. Tunatakiwa twende sasa hivi ni nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, tunachoma tunachoma, tunakiwasha tunakiwasha. Acheni upumbavu, acheni usenge, acheni ushabiki. Huo ushabiki ndio watufikisha hapa, na ndio maana wengi mnaitwa mamluki, mnabaki kutukana huko.
Bro, bora useme ukweli, yani waambie ukweli, watu wajue ukweli.
Mkishushwa kwenye live mnabaki kutukana huko. Unaona? Huo ndio ukweli. Mkiambiwa ukweli mnasema mnalalamika, mnaitwa mamluki kwa sababu hatupewi nafasi.
Ongea ukweli bro, yani waambie ukweli. Kama mtu anatuchukia atuchukie, lakini ukweli lazima usemwe.
Tunatoa nafasi kisenge katika hizi live. Sisi tunafungua hizi live, sisi tunapote tunatumia muda gani babu? Sio wenyewe tuna shughuli zetu, tunafanya kitu, tumeacha shughuli zetu, tunafanya harakati. Kwa kama wewe umeona humu live unakuja kwa ajili ya kupoteza muda, kwa ajili ya kukaa kuenjoy, washa tamthilia, angalia. Mbona kuna show nyingi za vibao kata? Sisi hatuko hapa kutoa habari za umbea kwamba fulani kala hiki, fulani kala hiki. Sisi vyakula wanavyokula vituhusu, sisi harakati mambo wanayofanya hao, upuuzi unaofanya utuhusu. Sisi tunataka haki na usawa. Hatuko hapa kumpambania mtu, hatupo hapa kwa ajili ya umaarufu wa mtu. Na sisi hatuja, ndio maana tunafungua live zetu. Sio lazima tufungue live ya mtu, lengo ni kufikisha ujumbe. Kwa hiyo GenZ, acheni usenge, acheni ushabiki. Tumekubaliana moto moto, tunakubali, tunatoka tunatoka. Mtu unaye comment hapa, oh, mnatakiwa mfanye hivi. Kwa nini usitume request wewe uje useme tufanye hivi? Tuma request, sema tufanye hivi. Wewe unakuja hapa, oh, kwa nini msifanye hivi? Wewe uko wapi? Hata kama upo nje ya nchi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini wewe unakuja hapa, oh, kwa nini msifanye hivi? Yule fulani alisema hivi. Hayo maswala sisi hatuyataki, na mimi utabaki kwa msimamo wangu. Lumumba huo ndo msimamo wake, Malcolm msimamo wake huo, Tanzania ndo msimamo wake. Hizo live zenu hizo mnazotuita sisi mamluki, mtatuita majina yote kwa sababu ya hizi harakati. Sisi tumechagua kufanya harakati. Mimi sina muda kukaa hapa nianze kuficha, oh, sijui ni bebe sijui nini ni bebe asali. Hilo swala halipo. Unapo hao wanaharakati wenyewe mnawakaa mnawataja kila siku kina Che Guevara, wangekubali kuongea kwa kodi, mtoto wa bunduki usingetumika. Tuache upuuzi, tuache usenge, tuache ubinafsi, tuache pamoja na ushabiki. Hatukuwepo hapa, watu wengi walikuja hapa kaongea, oh, Abili hayupo ndio maana mzuka.
Oi mwanangu katibu, katibu, katibu,
Wewe Abili nani?
katibu. Oya, oya, umenikumbusha kuna siku moja Tundu Lissu alisemaje, kama hutaki kuandamana, kama hutaki sijui nini, kalale kwenu huko huko na ataka.
Oi, nenda nyumbani kalale.
Yaani unaona mambo ya kodi ya wapi anatoka wapi? Hata Tundu Lissu alikuwa anaachana tu live.
Wapi?
Na alisema ukalale, alafu CCM usubiri CCM waje wakuchune ngozi huko nyumbani kwako.
Washa TV. Washa TV mama, kaangalia tamthilia, angalia Kombolela.
Eh?
Si zipo Futui? Washa Futui angalia, usije humu kwenye live na kuja kutuchora sisi. Usije humu kutuchora. Sisi tupo hapa si wenyewe na shughuli zetu.
Kaka katibu, kaka katibu, ili uone wabongo kwa ushabiki na kwa kushikiwa akili na mtu. Juzi nimezungumzia hapa baruti. Baruti sio silaha. Baruti zinatumika hata kwenye sherehe, ni kushereheshea sherehe au mabirthday party. Nimezungumzia baruti ili ikatutie taharuki, ili ikatusaidia kuamsha watu majumbani, ikatusaidie kuamsha watu kwa Mwamposa. Anko Sama amepanda akawa kama mbogo. Sasa hawa comment section hata hawajiulizi kwamba mbona baruti sio silaha, mbona baruti tunazitumia hata kwenye mapati yetu, kwenye mabirthday, kwenye mwaka mpya, kwenye mikesha eh? Kwani Mtanzania akakosea wapi?
Mbona ni kitu cha maana tu amekizungumzia kwa ajili ya kutusaidia kuweka taharuki na kushtua watu watoke ndani waandamane. Wabongo ni comment kodi, anataja kodi, anataja kodi, kumbe na mamake. Tutakomboa nchi hivi kweli? Tutakomboa nchi hivi kama mnaogopa kutaja hata baruti, mnaogopa kuitaja, mtakanyaga miguu yenu kweli kwenye lami nyinyi muikomboe nchi? Kama mnaogopa hata kutaja kisu, mtaingia barabarani.
Tanzania, Tanzania, Tanzania,
Ngoja nimalizie kaka, usinikatishe, ngoja nimalizie.
wakati wa Boke, wakati wa Boke ulikuwa unaongea kila kitu. Kwanza hapo ukishamaliza kuongea hivyo, mwaga nondo, watu watoke vipi na matransforma yenyewe yapigwe chini, watu watoke ndani.
Na ndo maana niko hapa, na ndo maana niko hapa, naendelea.
Malcolm ndo maana Tanzania yupo. Cha kwanza acha waambie ukweli. Mimi sijapiga nondo, mimi nimewaambia watu ukweli.
Acha niwaambie,
Ukweli wa gamchungu, watu hawataki kukubali ukweli. Tanzania anaongea ukweli, watu hawataki kukubali ukweli, na huo ndo uhalisia. Tukubali, tuache ushabiki.
unasikia kaka, Anko Sama ni blaza wetu, ana ushawishi mzuri, ana nondo zinazogusa maisha ya Watanzania, lakini yuko nje ya nchi. Ustaarabu wa Ulaya situletee Tanzania. Narudia, ustaarabu wa maandamano ya Ulaya, maandamano ya Ulaya yaliyojaa amani na ustaarabu yasiletwe kwenye nchi la kibabe, nchi la kidikteta kama hili la Tanzania. Jamani, tusikubali kufata ushabiki hapa kwamba Anko Sama kasema, Nuruvazi kasema, sijui Mange kasema, sijui. Shughulisheni akili zenu, shughulisheni akili zenu. Lile mnaloliona lina faida nyingi kuliko hasara, lipitisheni. Lile mnaloliona lina hasara nyingi kuliko faida, likataeni. Ndugu zangu, kumekuwa na tabia ya nani kama kitu mnaamka nacho hicho hicho. Angalieni maandamano ya tarehe 29 yalifanikiwa kwa sababu hatukuwa na msemaji wa GenZ, hatukuwa na kiongozi, hatukuwa na mtu wa kusema alafu tufuate. Kila mtu alikuwa anagonga nondo dakika zake 10, dakika 5 tembea, dakika zake 10, dakika 5 tembea, na kila kitu tuliweka wazi, hakuna tulichokiweka gizani. Kila kitu tulikiweka wazi. This time mmewapa watu kipaumbele, wanachowaambia ndo hicho. Je, hawa watu wakivuta mkwanja wakawahubiria amani, mtajua hilo? Mnavyoruhusu kwenye harakati kama hizi kuweka mtu mwenye sauti eti fulani akizungumza wote tufuate, huyo fulani akizungukwa kama alivyozungukwa Antiruru akapewa chochote kitu, akaja yuko pamoja na nyinyi, lakini anahubiri amani. Eleweni, babu zetu walitawaliwa kwa sababu ya amani. Babu zetu waliletewa dini. Babu zetu ili kulegezwa, ili kuzubaishwa, ili kufanywa wajinga, waliletewa dini. Wakaambiwa ukipigwa kofi la kushoto geuza na la kulia, Mungu atakulipia. Ndo maana wazungu wakawapata mwanya mrahisi sana wa kuingia na kuchota mali zetu na kututawala. Tusiruhusu kuhubiriwa amani kwenye nchi la kidikteta, nchi la ukatili kama Tanzania. Tusiruhusu hata sekunde kumfanya mtu awe mkubwa, yeye ndo apaze sauti kwenye hizi harakati. Tusiruhusu watu wa diaspora waje kutupangia. Tusiruhusu watu wa diaspora waje kutupangia jinsi ya kuingia ground wakati wao wako nje ya nchi miaka na miaka. Tusiruhusu watu wanaotuzidi umri ambao sio kizazi cha GenZ watupangie jinsi ya kufanya maandamano yetu. Ndugu zangu, mlioko nje ya nchi diaspora, ndugu zangu mlioko Clubhouse, kaka zetu tunawapenda, tunawatambua mchango wenu, tunawaombeni, tunawakaribisheni kwenye mijadala yetu, ila msizungumzie jinsi ya kutoka.
Msituambie na msitukatishe, msitunyime uhuru wa kuzungumza jinsi ya kwenda ground. Narudia, na hii ieleweke hapa chini, nanyi pia mchakate hilo. Narudia, kaka zetu mlioko nje ya nchi diaspora, dada zetu mlioko nje ya nchi diaspora, ndugu zetu, blaza zetu, kizazi cha wanakiitaje tukitoka kabla ya GenZ, walioko nyuma yetu kabla ya GenZ. Ehe, tunawaombeni millennium, mkifika hapa gongeni ndono, pigeni nondo, tutaelewana tu, tutaelewana tu. Pigeni nondo, ila msitunyime uhuru wa kuzungumza, au msitukrashi au msitukatishe kulingana na ukubwa wenu tuliowapatia kwenye mitandao, kulingana na heshima yenu tuliowapatia kwenye mitandao, zisitumike kutupumbaza na kutuzubaisha na kutugongagonga magoti, tulainike, tupunguze hasira ili muendelee kunufaika na mnachonufaika nacho. Narudia, ndugu zangu tulioko hapa, tukubaliane, tukubaliane, hasitokee mtu yeyote wa kutuhubiria amani kumra mamake. Amani apeleke kwa babake na mamake, amani apeleke kwenye familia yake. Msione na tusi, msione na tukana, msione na tukana, ni hasira, kwa sababu tarehe 9 tungeshinda kumla mamake, tukataja hapa location, tukataja hapa amani, tukataja amani, tukataja location kupitia hao watu tunaowaamini, kupitia hao watu tuliowaachia wao ndo wazungumze, sisi tukawa tuko tu ni kubali kama mabundi. Kumara mamake asitokee mtu sasa hivi akutushikia akili. Njoo weka mchango wako, pita pembeni. Walituferisha pakubwa. Tungetoka ile ya choma choma kama ya tarehe 29, tungetoka bila kuambia tutaingilia wapi, tutatokea wapi, kila mmoja atoke kichochoroni kwake. Kusingekuwa na beria, kwa sababu hawajui hiyo beria, wangeenda barabarani, sisi tunakinukisha mitaani. Kusingekuwa na beria yeyote ile. Tulitaja sehemu za kukutana na za kukutana na za kupita, ndo maana wakaweka beria. Sawa.
Tanzania, Tanzania, Tanzania. Nimetumiwa message hapa, nimetumiwa message mtaani huko, wanakusikiliza kama redio mzee, yaani wanafurahi, yaani wanasema leo live imechangamka.
Yes.
Piga kwenye mshono, afu kutoka hapo piga nondo, endelee kufurahi mtaani. Mtaani ndo wanachokitaka ndo hichi, yaani mtaani wanachokitaka ndo hichi unachokiongea wewe. Hakuna maandamano ya amani, kama ni moto moto nchi nzima. Yaani mtaani hapa wamenitumia message hapa, ningeweza nikaonyesha hapa, ingekuwa ni video mngeona message zinazoingia. Endelea mzee, comment huku mimi nazisoma za mtaani.